Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu, ninakukaribisha kwenye maombi yetu ya Anza Mwaka na Bwana. Ni maombi ya mfungo wa siku 30 kwa ajili ya kuombea mwaka huu wa 2025. Na leo ni siku yetu ya 14. Leo ni siku yetu ya 14, na agenda yetu ya siku ya leo ni agenda ya kukataa roho ya mauti, kukataa roho ya mauti juu yako wewe na familia yako pamoja na ndugu zako, kukataa roho ya mauti kwenye maisha yako na kuomba roho ya uzima, kuomba uzima, kukataa roho ya mauti na kuomba uzima kwenye maisha yako. Maandiko yanasema nini kwenye kitabu cha Zaburi ya 118 mstari wa 17? Daudi anasema, sintakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Daudi anasema sintakufa bali nitaishi. Ni atuashumu kwamba Daudi alikuwa kwenye maombi ya Anza Mwaka na Bwana na anaomba juu ya mwaka huu, anasema sitakufa bali nitaishi. Anakataa roho ya mauti kwa sababu kila mwaka lazima watu wafe. We tangu umeanza mwaka, kama kuna mtu ambaye tangu ameanza labda una miaka 20, una miaka 50, una miaka 60, ama una miaka 30 au una miaka 40, niambie mwaka ambao hakuna mtu amekufa. Niambie mwaka ambao hawajazikwa watu. Niambie mwaka ambao haujawahi kusikia habari ya msiba. Niambie mwaka ambao haujawahi kwenda kwenye msiba. Niambie kama kuna mtu ambaye anasema mimi kwa kweli kuanzia mwaka huu umeanza mpaka umeisha, mwaka fulani tangu ulianza mpaka ulipoisha, sijawahi kusikia habari ya msiba, sijawahi kwenda kwenye msiba wa marafiki, sijawahi kwenda kwenye msiba wa ndugu, sijawahi kwenda kwenye msiba wa ofisi, sijawahi kwenda. Ni nani ambaye hajawahi kuona msiba kwa mwaka mzima? Tutakubaliana kwamba kila mwaka lazima watu wanaondoka. Mungu anapotupa nafasi kama hivi, kuna watu wamepewa neema ya kuona mwaka, lakini kuna watu hawatamaliza mwaka. Yaani kuna watu ambao hawatamaliza mwaka. Kwa nini? Kwa sababu nilikwambia wakati Mungu anatuwazia mema, adui anatuwazia mabaya. Wakati Mungu anatuwazia kuishi, adui anatuwazia kutuondoa kwenye maisha haya tulionayo. Wakati Mungu anatuwazia kuwa na afya njema, adui anatuwazia magonjwa, anatuwazia uharibifu. Kwa hiyo kuna watu tu ambao ni lazima, kuna watu wataondoka kwa utaratibu wa kimungu. Sikia, wako watu wanakufa kwa sababu ni Mungu ametaka wafe, ni wakati wa Bwana umefika wa wao kuondoka duniani. Lakini wako watu ambao wanaondoka au wanakufa kwa sababu ni adui amewakatisha uhai wao, amewakatisha maisha yao. Lakini sisi wanadamu wote tuna utaratibu wa kusema ni kazi ya Mungu, kazi ya Mungu haina makosa. Lakini wako wengi ambao wanakufa kwa sababu adui, vita imekuwa kubwa, kwa sababu adui amekatisha maisha yao, amekatisha uhai wao. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye anakufa ni wakati wa Bwana umefika huyo mtu kufa. Wengine wanakufa kwa sababu pia hata ya uzembe wao binafsi. Sasa siku nyingine pengine Mungu atatupa nafasi nitazungumza. Lakini sababu za watu kufa ni sababu tatu tu. Ya kwanza ni wakati na majira ya Mungu yanakuwa yamefika ili mtu huyo afe. Lakini ya pili ni adui anafanya kazi kukatisha maisha ya watu. Lakini sababu ya tatu ni uzembe wa watu wenyewe binafsi. Wako watu wengine wanakufa kwa sababu ya uzembe tu, wanaumwa, aende hospitali, anapata shida, hataki kuomba, hataki kumwamini Mungu, hataki. Kwa hiyo adui anatake advantage ya ujinga na upumbavu wa mtu alionao, anaondoa uhai wake. Kitabu cha Yeremia sura 29 ule mstari wa Yeremia sura ya 9 ule mstari wa 20 mpaka 21, maandiko yanasema, lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja na jirani yake kulia. Kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Sikiliza, kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali. Huyu mtu anasema hivi, wafundisheni mabinti kuomboleza, wanawake wafundishe mabinti kuomboleza. Lakini sababu kubwa ni kwa nini watu waombe na kwa nini watu waomboleze? Kwa sababu anasema ameona mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia kwenye majumba yetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana. Sasa roho ya mauti ni kitu kinaonekana.
Kwamba hii roho ya mauti imekaa pale, imeingia pale, imeingia kwenye familia zetu, imeingia kwenye majumba yetu. Anasema nimeiona hiyo roho ya mauti imeingia, tuombeni ili kuiondoa hapa. Ninaona roho ya mauti 2025, tuombeni ili hiyo roho ya mauti iondoke, iondoke kwenye familia yako, iondoke kwenye uzao wako, iondoke kwa watoto wako, iondoke kwa vijana wako. Tunaomba, ni maombi ambayo unaweza ukaomba kuikataa roho ya mauti, kwa sababu adui anaweza akaiachilia roho ya mauti. Sio mpango wa Mungu. Na hata kama ingekuwa ni mpango wa Mungu, ukisoma maandiko, ukisoma Biblia, bado wakina Hezekia waliambiwa utakufa, wakakaa kwenye maombi wakasema Mungu sitakufa. Wakakaa kwenye maombi wakasema hapana, Mungu niongezee miaka, kumbuka uniongezee miaka, na Mungu akawaongezea miaka. Hata kama Mungu alikuwa amepanga 2025 unatakiwa kufa, lakini bado una nafasi ya kwenda mbele za Mungu na ukamwambia Mungu ya kwamba ninaomba unipe nafasi tena ya kuishi. Naomba unipe nafasi tena ya kuishi, nafasi ya kuendelea kuwepo. Mungu anaweza kukupa. Kwa hiyo unapoomba maombi haya, hata kama Mungu alikuwa amepanga mwaka huu uondoke, ninakuombea Mungu akuongezee umri, Mungu akuongezee miaka. Lakini pia hata kama adui ndiye alikuwa amepanga, adui akiwa amepanga kuondoa uhai wako, kukatisha uhai wako, wa ndugu zako, wa familia yako, tuna nafasi hiyo sasa ya kuingia kwenye maombi, kuyaondoa, kukataa roho ya mauti na kuiondoa kwenye maisha yetu, kwenye majumba yetu, kwenye familia zetu, kuondoa roho ya mauti ofisini kwetu, kuombea roho ya mauti iondoke kabisa, isije ikagusa mfanyakazi yoyote hapo. Roho ya mauti iondoke, isije ikagusa watoto wako mwaka huu. Roho ya mauti iondoke, isije ikagusa maisha yako. Hiyo roho ya mauti tunaikemea ikuachilie wewe na watoto wako, wewe na familia yako, wewe na nyumba yako, wewe na uzao wako. Tunaiombea na kuiamuru roho ya mauti iachilie maisha yako. Kwa hiyo ni swala la kukaa na kuomba na kuomba kwamba tunakataa roho ya mauti. Kwa nataka kila mmoja leo aingie kwenye maombi. Leo siku ya 14 ya maombi yetu yaanza mwaka na Bwana. Aombe neema ya kuwa mzima 2025. Aombe neema ya kuwa na afya njema 2025. Akatae roho ya mauti, kwamba roho ya mauti haitagusa maisha yangu. Ninaiamuru iniachilie. Daudi anasema sintakufa bali nitaishi. Nataka ukiri neno hilo. Uniandikie hapo kwenye comment, uandike kwamba sintakufa bali nitaishi. 2025 sintakufa bali nitaishi. Uandike kwamba ninakataa roho ya mauti juu yangu na familia yangu. You connect yourself na ufunuo huu. Jiconnect na ufunuo huu ya kwamba roho ya mauti iwe mbali na maisha yako. Roho ya mauti isiguse uzao wako. Ninajitenga na roho ya mauti. Ninaikataa roho ya mauti. Ninaiamuru roho ya mauti iachilie maisha yangu na iachilie familia yangu. Kwa nataka uniandikie hapo mtu wa Mungu kwamba sintakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makubwa ya Bwana. Na nataka uniandikie kwamba ninakataa roho ya mauti 2025 sintakufa bali nitaishi kwa jina la Yesu. Nataka tuende mbele za Bwana sasa. Kila mmoja omba mbele za Bwana, mwambie Mungu ninakataa roho ya mauti, sintakufa bali nitaishi. 2025 hakuna ugonjwa utakao kuondoa. 2025 hakuna ajali ambayo itakuondoa. 2025 hakuna udhaifu wowote ambao utaruhusu roho ya mauti juu yako. Hakuna udhaifu wa aina yote. Roho ya mauti yoyote ambayo adui ameiweka mbele yako, ninakwenda kinyume nayo. Mwezi wa kwanza huu hakuna roho ya mauti itakayosimama juu yako. Mwezi wa pili ninaikataa roho ya mauti isiwe sehemu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Mwezi wa tatu ninaamuru ya kwamba roho ya mauti iwe mbali na wewe, ninaiondoa kwenye mwezi wa tatu. Mwezi wa nne ninaamuru roho ya mauti iachilie maisha yako na iondoke kwenye ule mwezi wa nne kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yeremia anasema imeingia madirishani mwetu, kama imefika mwezi wa tano, kama imeiona iko ndani ya mwezi wa tano, ninaiamuru roho ya mauti iondoke kwenye maisha yako. Mwezi wa tano hakuna roho ya mauti ambayo itakugusa. Mwezi wa sita ninaamuru ya kwamba roho ya mauti iwe mbali na wewe, na mwezi wa saba ninatangaza na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba roho ya mauti iwe mbali na maisha yako, roho ya mauti iwe mbali na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mwezi ule wa nane ninatangaza na kuamuru ya kwamba roho ya mauti iwe mbali na wewe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa tisa ninaamuru na kutangaza ya kwamba roho ya Mauti na iwe mbali na maisha yako, na iwe mbali na uzao wako, na iwe mbali na kazi ya mikono yako. Ninaamuru ya kwamba roho ya mauti iwe mbali na maisha yako katika jina la Yesu. Mwezi wa 11 ninatangaza ya kwamba roho ya mauti iwe mbali nawe, iwe mbali na uzao wako, iwe mbali na maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Mwezi wa 12 ninatangaza roho ya mauti iwe mbali nawe. Hakuna ajali itakayokupata 2025. Hakuna mauti ambayo itagusa maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru uzima uwe juu yako, ninaamuru uzima uwe juu yako. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba hutakufa bali utaishi, nawe utayasimulia matendo makubwa ya Bwana. Ninatangaza kwamba hutakufa bali utaishi, hutakufa bali utaishi, na utayasimulia matendo makubwa ya Bwana. Hata kama uko hospitali sasa hivi, ninakuamuru na kutangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ya kwamba hutakufa bali utaishi. Hata kama uko ICU saa hii, hata kama una mgonjwa mahali popote ambaye ana hali mbaya, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba kupitia maombi haya huyo mgonjwa atakufa, ataishi, ili ayasimulie matendo makubwa ya Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru baraka na neema, ninaamuru kibali cha Mungu kiwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako hawatakufa bali wataishi. 2025 ninaamuru ya kwamba watoto wako watakuwa salama, kuanzia mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho. Roho ya mauti haitakuwa na nafasi juu yako, roho ya mauti haitakuwa na nafasi juu ya watoto wako. Roho ya mauti iwe mbali nawe miaka yote unayoishi. Ninaamuru kwa jina la Yesu, kila roho ya mauti iwe mbali nawe, kila roho ya mauti iwe mbali na uzao wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia roho ya uzima, ninaachilia roho ya afya njema, ninaachilia uzima, ninaachilia afya njema, ninaachilia kibali, ninaachilia neema ya Mungu ikufunike kwa jina la Yesu. Ninaamuru afya njema ifunike maisha yako, ninaamuru baraka ifunike maisha yako, ninaamuru kibali cha Bwana kifunike maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza saa hii ya kwamba hutakufa bali utaishi na kuyasimulia matendo makubwa ya Bwana. Ninaamuru kwa damu ya Yesu ya kwamba roho ya mauti haitakuwa na nafasi. Ninaitenga mbali na maisha yako, ninatenga mbali roho ya mauti na uzao wako na watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ingilia kati, utupiganie. Ingilia kati Bwana, ingilia kati mfalme amani, ingilia kati Jehova. Ninatangaza na kuamuru ya kwamba kila roho ya mauti, kila roho ya mauti haina mamlaka, kila roho ya mauti haina nafasi katika maisha yetu, kwenye familia zetu. Ninaamuru kwa jina la Yesu ya kwamba 2025 hatutakusanyika kwa sababu ya misiba, hatutakusanyika kwa sababu ya kuzika, hatutakusanyika kwa sababu ya kuzika watu. Tutakusanyika Bwana kwa ajili ya kukuabudu wewe, kwa ajili ya kukutukuza wewe. Tutakusanyika Bwana kwa ajili ya kushukuru. Tutakusanyika Bwana, tutakusanyika Jehova, tutakusanyika kwa ajili ya kufurahi, kwa ajili ya sherehe. Hatutakusanyishwa na misiba, hatutakusanyishwa na vilio na maombolezo. Tutakutana Bwana, ikiwa ni ndugu kwa ndugu na marafiki, kwa ajili ya kulisifu na kuliabudu jina lako. Roho ya mauti itakuwa mbali nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya msalaba tunatenga familia zetu na watoto wetu na nyumba zetu na kila aina roho ya mauti. Baba, tunatangaza neema, neema yako itufunike, neema yako itulinde, neema yako ituhifadhi, neema yako iwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, achilia baraka, achilia neema, achilia nguvu yako itufunike Bwana. Wengine ni wagonjwa, wengine wana hali mbaya, wengine wamepewa taarifa na madaktari ya kwamba hawawezi kuwa salama, hawawezi kupona. Hiyo kansa haitapona, hiyo presha haitapona, hicho kisukari hakitapona. Baba, katika jina la Yesu ninatangaza neema, ninatangaza kibali, ninatangaza nguvu yako na iwe juu yao sasa. Kila roho ya mauti inaondoka, kila roho ya mauti waachilia hao wagonjwa walioko hospitali mbalimbali. Ninaachilia baraka na neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninatangaza neema, Baba, ninatangaza kibali, ninatangaza nguvu yako, ninatangaza uwezo wako. Endelea Bwana kutupigania, wapiganie watoto wako Jehova, ulinzi wako uwe juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu asante, maana kila roho ya mauti haina nafasi, inawekwa mbali, inawekwa mbali na maisha yetu, inawekwa mbali na watoto wetu. Roho ya mauti haina mamlaka, roho ya mauti haina nafasi. Tunaikemea na kuifunga kuanzia leo. Ninaifunga na kuinyamazisha kila roho ya mauti, kila adui ambaye anakusudia kuachilia mauti, kuachilia uharibifu, uharibifu wa afya za watoto wako. Baba, ingilia kati na neema, ingilia kati na kibali chako, ingilia kati na nguvu zako, ingilia kati na uwezo wako, utupiganie na kutusaidia katika jina la Yesu. Nasi tunakiri ya kwamba hatutakufa bali tutaishi ili tuyasimulie matendo makubwa ya Bwana. Tutayasimulia matendo makubwa ya Bwana kwenye mwezi wa kwanza na mwezi wa pili nao tutasimulia matendo makuu ya Bwana. Mwezi wa tatu ukasimulia matendo makuu ya Bwana. Mwezi wa nne ukasimulie matendo makuu ya Bwana. Mwezi wa tano ukasimulie matendo makuu ya Bwana. Mwezi wa sita ukasimulie matendo makuu ya Bwana. Mwezi wa saba ukasimulie matendo makuu ya Bwana. Mwezi wa nane ukasimulie matendo makuu ya Bwana. Mwezi wa tisa ukasimulie matendo makuu ya Bwana. Mwezi wa 10 ukasimulie matendo makuu ya Bwana. Mwezi wa 11 ukasimulie matendo makuu ya Bwana. Mwezi wa 12 ukayasimulie matendo makuu ya Bwana. Miezi yote 12 ukayasimulie matendo makuu ya Bwana. Wiki zote za mwaka huu, siku zote za mwaka huu ukayasimulie matendo makuu ya Bwana. Hautakufa, utaishi ili kuyasimulia matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza na kuamuru ya kwamba hutakufa bali utaishi, nawe utayasimulia matendo makuu ya Bwana. Utayasimulia matendo makuu ya Bwana katika maisha yako, katika familia yako. Utayasimulia matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa uaminifu wako na kibali chako. Amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Nataka uandike tu, niandikie si nitakufa bali nitaishi. Nataka ujumbe huo uniandikie. Andika kwenye WhatsApp namba hii 0752 966389. Niandikie kwamba sintakufa bali nitaishi. Na kwa namba hiyo nitakuunga kwenye group letu la maombi, na tuna maombi kwa ajili ya watoto, tuna maombi kwa ajili yetu binafsi. Kwa hiyo nitakuunga kwenye group letu la maombi ukinitumia ujumbe kwenye WhatsApp namba hiyo ya 07 52966389. Lakini pia nakuomba ufuatilie YouTube channel yetu ya Ukombozi wa Familia. Tafadhali andika Ukombozi wa Familia kwenye YouTube, itafute mpaka utakapoona Jackson Mndeme na uweze kusubscribe pale na kushare kwa watu wengine, watumie watu wengine ujumbe mbalimbali. Tuna maombi. Kumbuka leo ni siku ya 14, lakini kuna maombi tayari ya siku 13 tumeshayaomba. Ni muhimu uyafuatilie na yako kwenye YouTube channel yetu ya Ukombozi wa Familia. Mungu akubariki, Mungu akuinue na akutunze. Roho ya mauti iwe mbali na maisha yako, na hutakufa bali utaishi, na wote yasimulia matendo makuu ya Bwana 2025 katika jina la Yesu Kristo, amen. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya Ukombozi wa Familia. Amen.